Karibu tena katika kipindi chetu kinachohusiana na saikolojia. Leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na afya ya akili. Tutaenda kuona dalili za mtu mwenye changamoto ya afya ya akili. Nikiongelea kuhusiana na changamoto ya afya ya akili, namaanisha tunaenda kuona dalili za mtu mwenye matatizo ya kisaikolojia. Karibu jiunge nasi mpaka mwisho. Tunaposema mtu ana afya ya akili, ina maana tunaangalia ustawi mzima wa mtu, jinsi ambavyo anakuwa na uwezo wa kupokea matukio ya kila siku katika maisha na yasimletee matatizo. Ina maana tunasema kwamba ni mtu anakuwa na well-being, yani anakuwa stable kutokana na vile ambavyo anapokea matukio ya kila siku na kwa namna ambavyo mtu anaweza kuhusiana na watu wengine. Hapo ndo tunasema kwamba huyu mtu yuko vizuri kwenye afya yake ya akili, yaani vile anavyopokea matukio hayamuathiri kwa namna yoyote ile, lakini the way ambavyo anahusiana na wengine, anakuwa na mahusiano mazuri na wengine, yani hagombani gombani na watu, afanyeje, yani hivyo ndo tunaweza tukasema kwamba huyu mtu ana afya ya akili, yani afya yake ya akili ipo vizuri. Lakini tunavyoingia sasa, utajuaje kama afya yako ya akili ina shida au utajuaje kama una matatizo ya kisaikolojia? Kwanza kabisa, mtu ambaye ana matatizo ya kisaikolojia ni mtu ambaye muda wote anakuwa na wasiwasi mwingi, yaani hawezi akakaa sehemu kwa utulivu akatulia, utamwona tu ana wasiwasi. Lakini dalili nyingine pia, yani ni kwamba anakuwa ni mtu wa kulalamika, analalamika kuhusiana na wengine, anakuwa ni mtu ambaye muda wote analaumu wengine, hata kama ni kitu amekutana nacho ambacho ni kibaya, anatafuta mtu ni nani ambaye amemsababishia. Lakini sisi katika saikolojia tunaamini kwamba tatizo lolote ambalo mtu anakutana nalo lazima kunakuwa na chanzo cha yeye mwenyewe, yaani yeye mwenyewe lazima anakuwa ni chanzo cha lile tatizo. Japokuwa unaweza ukaangalia sana ni kwamba labda mtu amekusababishia, amefanyaje, lakini tunashindwa kuangalia michango yetu katika matatizo yetu wenyewe. Lakini dalili nyingine ya mtu mwenye matatizo ya afya ya akili, tunasema kwamba mtu anakuwa ni mtu ambaye anapenda kujitenga, hapendi kuinteract na wengine, yani kwa maana ya kushirikiana. Hata kama kuna kazi utamwona yeye tu amejitenga, hata kama ni baada ya kazi utamwona yeye tu yuko peke yake peke yake. Na unavyoona mtu wa namna hii, mara nyingi jitahidi sana, jitahidi sana kufuatilia kutaka kujua nini. Na mara nyingi watu hawa maamuzi yao yanakuwa sio mazuri, ni pamoja na kujinyonga, kujitoa uhai na kuweza kutoa uhai wa watu wengine. Lakini pia mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili au tatizo la kisaikolojia utamjua kwa kuahirisha mambo. Kwa mfano, alikuwa amepanga kitu fulani kwa muda fulani, unakuta mtu huyo anaahirisha kufanya hicho kitu. Hata kama mmepanga kukutana sehemu fulani, yani yeye lazima tu anakuwa wa mwisho au anaweza asije kabisa. Mtu kama huyo tunasema kwamba anakuwa pia na shida kwenye ustawi wa akili yake. Dalili nyingine ya mtu mwenye changamoto ya afya ya akili, tunaweza tukasema kwamba anakuwa na haya magonjwa ya hali. Yaani mtu ukimwangalia anakuwa mtu mwenye huzuni sana. Yaani haya magonjwa ya hali, na maana tunasemea kwamba hii misongo ya mawazo, anaweza akawa na hizo stress, anaweza akawa na mpaka inaweza ikampelekea kupata mfadhaiko, hii frustration ambayo inaweza ikamletea depression. Lakini pia mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili anaweza akawa na matatizo ya kihaiba. Yaani anakuwa kama ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuoga au kuvaa vizuri, Unaweza ukawa unamuona hayupo, yani vile ambavyo katika hali yake ya kawaida ya kila siku, anakuwa ni mtu ambaye hajipendi. Lakini sababu nyingine ya mtu mwenye matatizo ya akili, anaweza akawa akapenda sana kitu kuliko kawaida. Wakati mwingine anaweza akampenda mtu kuliko kawaida, au wakati mwingine anaweza akapenda tabia fulani, kwa mfano kuvuta sigara, kunywa pombe, vitu kama hivyo. Tufanyeje ili kuweza kujitunza ili tusiangukie huko kwenye matatizo ya afya ya akili? Kwanza kabisa katika maisha lazima tuwe na kiasi. Kwa mfano, dalili tulivyokuwa tunaona dalili, tumeona kufanya kitu kupita kiasi inaweza ikawa pia ni changamoto ya afya ya akili. Tufanye vitu kwa kiasi. Ina maana kama ni mahusiano, lakini pia tunaweza kusema kwamba ili kuweza kuepukana na changamoto ya afya ya akili lazima tuondoshe matarajio kwa wengine. Yaani tujifunze kupanga mipango yetu na kuweka vipaumbele katika mipango, uanze kipi umalize na kipi, na katika mipango hiyo iwe ndani ya uwezo wetu. Tusitegemee nguvu ya kutoka kwa watu wengine. Mara nyingi matarajio yamekuja kuwaletea watu majuto. Yaani anapanga vitu kwa kumtegemea mtu, lakini yule mtu naye anakuwa kumbe vile vitu ambavyo yeye amevipanga ili yeye amfanikishie, kwake huyo mtu vinakuwa sio vipaumbele katika maisha yake. Kwa hiyo tunavyotengeneza vipaumbele na mipango yetu lazima viende sambamba na uwezo wetu, kama tunaweza sisi wenyewe kuvitekeleza. Lakini pia wakati mwingine ili tuweze kuondokana na hii changamoto ya afya ya akili, lazima sisi wenyewe tuwe na mitazamo ambayo ni mitazamo chanya juu ya wenzetu na juu yetu sisi, kwa sababu mawazo mabaya huwa yanakuja mara nyingi kutokana na hizi negative perception juu yetu sisi wenyewe na juu ya wenzetu. Kwa hiyo tuondoshe ile mitazamo hasi kwenye maisha yetu, kama sio kuiondosha basi tupunguze. Lakini pia tupunguze zile hali za kulalamika, kujilaumu wenyewe. Unapokutana na situation fulani, wengine tumekuwa tukijilaumu na wakati mwingine tunakuwa tunatafuta watu wa kuwalaumu. Basi tupunguze hizo hali za kulalamika na kujilaumu, na tukifanya hayo yote tutakuwa tumejisaidia sisi wenyewe na kuwasaidia wengine kuondokana na changamoto ya afya ya akili. Watu katika jamii yetu wanatazamaje kuhusiana na hii changamoto ya afya ya akili katika jamii zetu?
Afya ya akili ni hali ya ustawi wa kiakili ambayo humwezesha mtu kufikiri kwa uwazi na kuweza kushirikiana vyema na jamii inayo.
Afya ya akili ni ustawi wa akili ambao humwezesha mtu kukabiliana na changamoto na kufanya mambo yake kwa ufanisi.
Ustawi wa akili katika kufanya mambo mbalimbali katika jamii, huenda kutatua changamoto zinazokukabili au kufanya maendeleo yoyote.
Hiyo ndio mitazamo ya jamii yetu kuhusiana na afya ya akili kwa ujumla. Usisubiri hali iwe mbaya ndio uweze kutafuta msaada. Karibu jiunge nasi katika episodi ijayo.